Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Kwa neema kubwa ya Mungu tunaenda kujifunza kuhusu mji wa Midian. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba Ibrahim ama baba wa imani kama ambavyo anafahamika na wengi, ni moja kati ya nguzo muhimu katika taifa la Israeli. Na hii ni kwa sababu mjukuu wake yani Yakobo alijaliwa watoto 12 wa kiume ambao baadaye wanatengeneza makabila 12 ya taifa teule la Israeli. Basi Sara yani mke wa Ibrahim alipofika miaka 127 alifariki dunia. Ikumbuke ya kwamba jina Sara linamaanisha binti mfalme na kimsingi ndio jina la kike kutajwa mara nyingi zaidi katika Biblia Takatifu. Lakini wakati huu Ibrahim alikuwa na watoto wawili tu. Mtoto wa kwanza aliitwa Ishmaeli, alimpata kutoka kwa Hajiri kijakazi wa mke wake yani Sara, na mtoto wa pili aliitwa Isaka, yani kicheko kwenye lugha ya Kiebrania, ambaye alimpata kwa mke wake aliitwa Sara. Wakati huo Ibrahim alikuwa na miaka 100 wakati Isaka anazaliwa. Basi baada ya kufa kwake Sara, Ibrahim alioa mwanamke mwingine ambaye kwa bahati mbaya hafahamiki sana na watu wengi, lakini jina lake aliitwa Ketura na alimzalia jumla ya watoto 6, na hivyo kumfanya Ibrahim kuwa na jumla ya watoto 8. Yote haya tunayapata kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza. Kati ya watoto hao 6 ambao Ibrahimu alikuwa nao kwa mke wake aliitwa Ketura, tutajikita kwa mtoto mmoja, naye ni mtoto wa 4 anayejulikana kwa jina la Midian. Tangu enzi na enzi pamekuwa na utamaduni wa kujenga miji na kuita majina ya watu, mara nyingi kwa minajili ya ukumbusho wa watu hao. Mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 17, ambapo Kain mtoto wa kwanza wa Adamu anazaa mtoto kisha kujenga mji na kuita jina la mtoto wake, yani Henoko. Basi palikuwa na mji uliojengwa na kuitwa kwa jina la Midian, jina la mtoto wa 4 wa mzee wetu Ibrahim kwa mke wake Ketura. Mji huu ni muhimu sana kwa sababu huku ndipo ambapo Musa mtumishi wa Bwana alikimbilia baada ya kumuua Misri na siri hiyo kuweza kufichuka. Si hivyo tu, katika mji huu wa Midian ndipo ambapo Musa mtumishi wa Bwana alikutana na Sipora, moja kati ya mabinti 7 wa mzee Yethro ama Reuel kama ambavyo anafahamika mahali pengine katika Biblia Takatifu, kuhani wa Midian. Sipora anakuja kuwa mke wake na wanajaliwa watoto wawili, yani Gershom pamoja na Eleazari. Musa mtumishi wa Bwana aliishi miaka 120 mpaka kufa kwake. Miaka 40 kati ya hiyo aliishi Misri kama mtoto mfalme, 40 mingine aliishi jangwani na 40 mingine alitumia akiwa katika mji wa Midian, mahali ambapo inasadikika ndipo alipoandika kitabu cha Ayubu, moja kati ya vitabu vya kale zaidi duniani. Shughuli kubwa ya Musa akiwa Midian ilikuwa ni kuchunga kondoo za mkwewe, yani Yethro, zoezi ambalo linapelekea tukio lingine muhimu sana katika historia ya Biblia Takatifu, nalo ni Musa kukutana na Mungu kwenye kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Na hapo ukawa ndio mwanzo wa ukombozi wa Wanaisraeli kutoka Misri, kwani Mungu alimwagiza Musa kurudi tena Misri kuokoa watu wake. Hayo yote yalitokea katika mji wa Midian, jina la mtoto wa nne wa mzee Ibrahim kwa mke wake aliitwa Ketura. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.